Kuhusu yale yaliyokaa kwako
We speak about those that have stayed in you, which are not yours, they're of other people.
ambayo sio ya kwako, ni ya watu wengine. Nataka tu nikwambie jambo,
I need to tell you something,
kitu kizuri tu ambacho kitakubariki.
a nice thing that will bless you.
Kuna mtu anakubali kubeba mizigo tu,
Is there a person who likes carrying burdens?
kwa sababu mizigo ni matatizo.
Because burdens are problems.
Kuna mtu anakubali kubeba matatizo yako, matatizo yani wewe tu unapenda uwe na matatizo.
Is there a person who loves to carry problems? You just love having problems.
Ukiamka unataka uwe na matatizo siku hiyo.
When you wake up, you just wish to have problems that day.
Kuna mtu kama huyo?
Is there such person?
Kuna mtu kama huyo?
Is there such person?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mtu kama huyo?
Is there such person?
Hamna mtu anayependa mizigo.
There is no person who loves burdens.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana
And that is why
ukiona mtu ana mizigo, huyo mtu ana mapito,
when you see a person with burdens, that person is being persecuted.
huyo mtu ana mateso.
That person has problems.
Na ishu kubwa hapa ni kwamba mapito na mateso yako yanatokana na mizigo.
And the main issue here is that the problems and persecutions are the outcome of your burdens.
Na kwenye ulimwengu wa roho, mapito unayopitia hayo,
And in the spiritual realm, the problems you're passing through, if you were not aware, in the spiritual realm,
kama ulikuwa hujui, kwenye ulimwengu wa roho yanatambulika kama mzigo.
they are known as burdens.
Siku zote mzigo,
Whenever a burden,
mzigo kama mzigo, lazima uwe na uzito wake.
a burden as a burden, must be heavy.
Ndio maana unaitwa mzigo.
That is why it is called a burden.
Halo, halo.
Hello? Hello?
Ukiona mtu anasema nimebeba mizigo,
When you see a person saying, I have carried a luggage, what follows
kinachofuata ni uzito wake ukoje.
is what is its weight.
Amina.
Amen.
Uzito wake ukoje?
What is its weight?
Sasa kuna watu ambao wana mizigo
They are people with burdens,
na wana uzito kwenye ule mzigo walionao,
and they have the luggage they are carrying has weight.
wamelemewa na mzigo walionao.
They are being tortured by the burden they are carrying.
Sasa tunaongea kuhusu matatizo yako ulionayo.
Now we are talking about the problems you have.
Mara nyingi watu wanadhani
So many times people think
kwamba matatizo hutoka kwa Mungu.
that problems come from God.
Hapana.
No.
Mungu hana intention yote kupatia mzigo.
God does not have any intention to give you burdens.
Hana intention kupatia mapito.
He has no intentions of persecuting you.
Hapana.
No.
Mapito huletwa
Persecutions are brought by evil spirits.
na roho za giza. Ukiona unapitia changamoto fulani,
When you see you're passing through certain obstacles,
ujue changamoto inayokuja kwako
know that obstacles that are being brought to you,
ni kibali ambacho roho zimetoka kwenye roho za giza.
it is a clearance from evil spirits.
Lazima uweze kupambana kuviondoa.
You must fight to remove them.
Unakuta mtu umesoma.
You might find a person is well educated.
Nakumbuka nadhani mwezi uliopita
I remember, I think it is last month, I prayed for a certain person.
na mtu nilimwombea, nadhani ameshapata kazi.
I think they have already gotten a job.
Nilimwombea akaniambia, nabii, nimemaliza chuo kikuu,
I prayed for him and he said, Prophet, I finished high education.
natafuta kazi sipati,
I am looking for a job and I cannot get it.
nimehangaika sana kutafuta kazi lakini sipati.
I have suffered a lot to look for a job, but I do not get a job.
Hiyo pia ni mzigo.
That is also a burden.
Unaenda kufanya biashara lakini huoni faida kwenye biashara yako,
You go to do some business and you do not see profit from your business.
hiyo pia ni mzigo.
That is also a burden.
Unafanya kazi lakini na maendeleo yote, hiyo pia ni mzigo.
You work, but you do not have any prosperity. That is also a burden.
Na utakuta kwamba maisha ya mwanadamu siku zote amelemewa na mzigo,
And you will find that the life of a person is always, they are always weighed by burdens.
na anayekuletea ule mzigo ni adui.
And the one bringing burdens to you is the enemy.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tuwe vitani na tuvae silaha za vita, kwa sababu kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya wale wenye maroho na mapepo wabaya, wale waovu, majeshi ya kuzimu na roho zote za uchawi na giza.
And that is why the Bible tells us that we should always be in the battlefield. And we should always wear the weapons for a battle. Because our fight is not on flesh and blood, but those with evil demons, those who are bad, the army of hell, and all witchcraft and wizardry.
Hayo yanakuletea mizigo ambayo unapitia, na hao ndio wanaokufunga na nira.
Those are the ones bringing burdens you are suffering from. And those are the ones binding you with yoke.
Sasa siku zote, kwa nini kuna mzigo na nira zinaenda pamoja?
Why does a burden and yoke move together.
Kila unayebebeshwa mzigo lazima ufungwe kwenye nira.
Whoever is being made to carry a burden must be blocked by a yoke.
Sababu ya kufungiwa kwenye nira, ili usitoke kwenye eneo ulipofungiwa.
The reason to be bound by a yoke is so that you may not move from where you have been binded.
Usitoke kwenye eneo ambapo umepewa mizigo.
It is so that you may not move from where you have been, burdens have been placed on you.
Nira inakucontrol, inakugovern.
Nira governs you.
Nira inakuweka sehemu moja.
Yokes put you in one place.
Kama umesema we ukae Majengo ndio ulemewe na mizigo yako pale, nira inakufungia pale.
If they say you should stay in Majengo, they mean you should stay there. The yoke places you there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilikuwa nimepanga leo nilete picha ya nira ili mtu mmoja aone, lakini sikupata muda wa kutosha.
I planned to bring the picture of a yoke, but I did not get enough time.
Ila nadhani kwenye tangazo letu lipo. Naomba mweke tangazo pale ili uone mfano wa nira.
Please put on the advert so that you can see an example of the yoke.
Kuna aina nyingi za nira, lakini kunaweza kuweka moja iwe mfano wa nira.
There are many types of yokes, but I can show you one as an example.
Tangazo liko wapi pale? Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. An example of a yoke.
Nira, nira, nira watakuwa wameshaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini nira ni kifungo ambacho unafungiwa
But a yoke is a bondage that you are binded with,
usiweze kutoka katika eneo
so that you cannot move from a place where that yoke has been placed.
palipowekwa ile nira. Nadhani mliofuatilia matangazo yetu wiki nzima mmeona tuliweka picha ya nira pale.
I think those of who followed up our adverts the entire week, we placed a photo of a yoke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuliweka picha ya nira pale.
We placed a photo of a yoke there.
Kwa hiyo unafungiwa kwenye nira ili ubaki kwenye maeneo yako ambayo umewekewa mizigo pale.
So you're binded to a yoke so that you may remain on a place where you are burdened.
Kumbuka, kila mwenye mapito fulani atoki kwenye eneo lake la mapito.
Remember, everyone going through certain troubles does not move from an area that troubles them.
Yeye anabaki tu pale pale.
They just remain where they are.
Kama ni kwamba hana kazi, eneo la pale ambapo hana kazi ni panapoishi.
If they do not have a job, the place where they do not have a job is where they live.
Kama hana biashara, eneo ambapo hana biashara anapokaa.
If they do not have a business, the place where they do not have a business is where they sit.
Kama hana wateja, eneo ambapo hana wateja ndio anapokaa.
If they do not have customers, the place where there are no customers is where they stay.
Umeshawahi kufuatilia hilo?
Have you ever followed up on that?
Umeshawahi kugundua hilo?
Have you ever known that?
Angalia mtu anapolalamika,
Look at a person who is lamenting.
yupo kwenye eneo anapolalamikia.
He is on the place where he is lamenting.
Hatoi kwenye ile eneo.
They do not move from that place.
Hatoi kwenye ile eneo.
They do not move from that place.
Hujawahi kujiuliza kwa nini?
Have you never asked yourself why?
Kwa sababu ni eneo alipofungiwa nira.
It is because it is an area where they have been binded by a yoke.
Hawezi akatoka.
They cannot move away.
Hawezi akachomoka.
They cannot escape.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana ili ufanikiwe lazima utoke kwenye nira.
That is why for you to succeed, you must move from the yoke.
Kwa sababu eneo ambapo kuna mizigo yako ni eneo ambapo kuna nira yako.
Because an area where there's your burdens, it is an area where there's your yoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao mmeshawahi kukaa kidogo vijijini, mimi nimeshakaa vijijini ambapo tumekuwa watu wanalima kutumia ng'ombe,
For you who have stayed a little in the villages, I have stayed in the villages too, where people were farming using cows.
na siku zote wale ambao wanapelekwa pale kulima
And always those who were taken for farming must be binded by a yoke.
lazima wafungiwe nira. Lazima wafungiwe nira.
Must be binded by a yoke.
Ila ambaye anafungiwa ng'ombe ni nira, na ile nira siku zote lazima ifungashwe kwenye mzigo.
The yoke that is binded to a cow is a yoke. And that yoke is always must be, a burden must be placed on it.
Kwa hiyo ule mzigo ambaye ng'ombe atauvuta ili kalime
So the burden, the cow must be blocked to that yoke.
lazima ifungiwe kwenye ile nira. Kwa hiyo nira uliofungiwa ndio nira inayovuruta mizigo yako.
So the yoke that you have been binded with is the yoke that pulls your problems.
Nira inayovuruta mizigo yako.
Is the yoke that pulls your burdens.
Ndio maana kama wamekufungia vijijini, wanahakikisha unakaa kule kijijini tu.
That is why if they have binded you to the village, they make sure that you always stay in the village.
Unakaa kule kijijini tu.
That you just stay in the village.
Hautoki pale.
You do not move there.
Wewe umefungiwa pale.
You just stay there.
Wewe unakaa tu pale.
You always stay there.
Wewe unaishi tu pale.
You always live there.
Kwa sababu ndio eneo ambapo umefungiwa hiyo nira.
Because it is an area where you have been binded by a yoke.
Lakini leo na habari njema.
But today I have good news.
Nasema leo na habari njema.
I say today I have good news.
Narudia, leo na habari njema.
I repeat, I have good news.
Kila aliyefungiwa nira awe huru kwa jina la Yesu.
Everyone who has been binded by a yoke, be free in Jesus' name.
Kila aliyefungiwa nira awe huru kwa jina la Yesu.
Everyone who has been binded by a yoke, be free in Jesus' name.
Nilikuwa nafanya maombi,
I was praying.
Baba akaniambia jambo kwa Baraka, kila Eneo ambapo kuna mzigo, kila eneo ulipofungiwa, hapo ndipo kuna mzigo uliofungiwa.
Father told me something. That Baraka, Area that there is a yoke, there is a burden. Everywhere where you have been binded, that is where there is a problem.
Hapo ndipo kuna mzigo.
That is where there are burdens.
Eneo la mzigo unaweza ukaita mapito.
The area of burdens, you may call it persecution.
Kwa hiyo hapo ndio kuna mapito.
That is where there's persecution.
Hapo ndio kuna mapito.
That is where there's persecution.
Kwa hiyo unapoona mapito yako,
So when you see yourself being persecuted, that is where you have been binded.
hapo ndipo ulipofungiwa. Sasa nitakusaidia leo ujue ninachokisema.
Now I shall make you understand what I'm saying.
Muulize mtu yote aliyefungiwa, mwenye shida,
Ask any person who has been binded with a problem. The one with a problem.
au jiulize mwenyewe,
Or ask yourself.
uangalie matatizo yako yamekaa na wewe kwa muda gani.
Look at how many years have you stayed with your problems.
Ningependa mtu mmoja ambaye atavolunteer tu,
I would love one person to volunteer, because today it is work, work.
kwa sababu leo ni kazi kazi. Hallelujah.
Amen.
Leo ni kazi. Leo tunaenda kuhakikisha wachawi wajulikane hapa.
Today we are going to make sure witches are made known here.
Wale wote ambao wamekufungia wajulikane hapa.
All those who have been here have held you to be known here.
Wale wote waliokutesa wajulikane hapa.
All those who have persecuted you to be known here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yule ambaye atavolunteer tu aniambie, baba, mimi na mapito fulani na mzigo fulani unanitesa kwa muda fulani, nateseka, labda biashara au kazi.
Anyone who will volunteer to tell me, Father, I have these problems for a certain time. I am suffering, probably business or a job.
Labda biashara unaofanya,
Maybe the business you're doing,
kila biashara unayofanya inakufa tu,
probably every business you are doing just dies.
inakufa tu.
It just dies.
Nataka nitoe mfano mmoja leo.
I need to give you one example today.
Anaye volunteer, anayejitolea aje hapa mbele.
Anyone who volunteers, come forward.
Wakati huo naomba sauti yangu iongezwe kidogo kama nilivyokuelekeza, alafu ya huyu binti ipunguzwe kidogo ili isipik kwenye speaker. Anayejitolea yuko wapi? Aje.
Anyone who volunteers.
Mimi leo ni mwalimu hapa
Today I'm a teacher.
ili tufanye kazi fulani. Yupo anayejitolea? Njoo, njoo, njoo binti wangu. Njoo binti wangu. Unaitwa nani? Yasinta. Karibu sana Yasinta.
Welcome Yasinta.
Kuja hapa uko kwa mwenyewe.
Nipo na mama yangu.
Mko wawili. Kwa umekufika hapa wawili.
Ndio.
Huna haja kuangalia hawa Yasinta. Na Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niangalie tu mimi.
Just look at me.
Tunaongea mimi na wewe. Usikae mbali na mic yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ubarikiwa.
Are you being blessed?
Unabarikiwa.
Are you being blessed?
Zinazowashwa hazina, kama zimechajiwa basi zibadilishwe betri, na zinazoendelea kuchajiwa zichajiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yasinta, nakupenda na Mungu pia anakupenda.
Yasinta, I love you. And God loves you too.
Wewe ni mgeni,
Are you a newcomer?
Hapana.
unakuja kusali. Okay, shida yako hasa ni nini?
A problem in particular, is it business or a job?
Ni biashara au kazi?
Shida yangu nina kesi
Jibu tu, ni biashara au kazi?
ni kazi
Kazi.
It is work.
Ukifanya kazi inaharibika au inaendelea?
Whenever you do any work, does it get ruined or what is it?
inaharibika
Umeshafanya kazi ngapi
For how many works have you done that have been ruined?
ambazo zimeharibika?
kama mbili hivi.
2. Nje ya mkoa au ndani ya mkoa?
Outside the region or inside the region?
Nimefanya Morogoro na Geita.
Morogoro na Geita. Kila kazi uliyofanya inaharibika baada ya muda gani?
Every job that you perform, after what time does it get ruined?
Mweke mic tumsikie, unaficha nini?
Naweza nikafanya kama miezi 3 hivi afu
Ikafa.
After 3 months and it dies.
inaharibika.
Yasinta anasema akifanya kazi miezi 3 kazi inakufa.
Yasinta says that whenever she works for 3 months, the job is ruined.
Kuna mwingine tena ambaye, endelea kusimama, kuna mwingine tena ambaye angependa kutoa mfano wake.
Keep standing. Is there a person who would love to give their example?
Anaweza pia akaja mbele.
They can also come forward.
Tatizo watu hawajui kukimbilia fursa. Ningekuwa mimi wewe ningeshakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa umeshazidi wapungue. Baada ya sinta kuja watu wamekimbia kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Joyce Lawrence.
Umefanya kazi kwa mkazi au biashara ambayo imekusumbua?
Is it a job or a business?
Biashara.
Biashara.
Ndio.
Business.
Umefanya biashara ngapi ambazo zimesumbua?
How many businesses have you done that have troubled you?
Zaidi ya nyingi, yani nyingi sana.
Kama ngapi?
Like how many?
Zaidi ya tasa.
Zaidi ya 7.
More than 7.
Ndio.
Kila biashara unaofanya inachukua muda gani inaharibika?
After what time does the business get ruined?
Yaani kama miezi miwili ya tatu inakufa.
Miezi miwili, mitatu.
2 months to 3 months.
Kwa bado tuko kwenye miezi mingapi?
3 months.
Mitatu. Naomba mwingine tena.
I would love to speak to another.
Unaitwa nani wewe?
What is your name?
Naitwa Akwilina.
Nani?
Akwilina.
Akwilina. Wewe biashara umefanya kwa muda gani?
For how long have you done
Tatizo ni kazi.
Ni biashara au kazi?
businesses?
Kazi.
Kazi.
A job.
Kwa muda gani umefanya kazi yako na inaharibika?
For how long have you worked and it was ruined?
Mfano kuomba kazi kwenye interview sifanikiwi kupita.
Ukiomba kazi kwenye interview hufanikiwi. Kazi ngapi ambazo umeomba hujafanikiwa?
When you ask, you do not pass the interview.
Karibia 4.
Karibia 4.
About 4 jobs.
Karibia 4.
About 4.
4 au karibia?
4 or close to 4.
Yaani 4.
4.
4.
Kila ukienda
Wherever you go,
wanakuambia usubiri kwa muda gani?
for how long do they tell you to wait?
Kama sehemu moja nimeenda juzi kuulizia, akaniambia, nikamkuta mtu kabisa mjiandae.
Jibu tu, wanakuambia miezi mingapi, usitoe maelezo.
They told you for how many months?
Hapana, niambia atanipigia simu nipigie.
Hawakupigii. Kuna mwingine tena?
They don't call you. Is there any other?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pigi Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Umesema unaitwa nani?
You said, what is your name?
Akwilina.
Akwilina akitafuta kazi haitwi.
Aquilina. When Aquilina looks for a job, she's not called.
Wanamwambia tutakuita.
They just tell her, we shall call you.
Mzigo wake uko wapi?
Where is her burden?
Mzigo wake ni kwenye ajira.
Her burden is on employment.
Amefungiwa asiajiriwe.
She has been binded so that she cannot be employed.
Nira yake iko wapi?
Where is her yoke?
Nira ni kwenye kuitwa.
Her yoke is to be called so that she may not be called.
Yeye kwa hiyo asiwe na kazi, alafu amefungiwa na nira asije kaitwa.
So this means she must not have a job, and a yoke has been binded to her so that she cannot be called.
Sasa roho ya kutokubalika, kila eneo anapoenda asikubalike kwenye kazi,
That is lack of clearance. Wherever she goes, she should lack clearance.
asikubalike kwenye kazi.
She should lack clearance for a job.
Huyu hapa na mwenzake wanaruhusiwa, wanapata biashara,
This one and her friend, they are allowed to get a business, but whenever
lakini biashara ile wakiingia kufanya ndani ya miezi mitatu au baada ya miezi mitatu, nira inafungwa kwenye ile biashara, inawekewa mzigo wa kutofanya faida, kutofanikiwa.
that business, when they get into performing it, in 3 months or after 3 months, the yoke is binded to that business. A burden for lack of profit is placed.
Kwa hiyo tayari anakuwa na mzigo wa kutokuwa na faida, tunaita mzigo wa hasara.
So or they are made to carry a burden of lack of profits. That is a burden of loss.
Kwa hiyo mzigo wa hasara utampelekea kuacha biashara ile, na anabaki na ile nira iliyomfunga asifanye biashara kabisa.
The burden of loss will make them stop that business, and they remain with that yoke that binded them not to perform any business.
Hao wote ndio watakuwa wa kwanza kufunguliwa siku ya leo.
Those will be the first people to be delivered today.
Siku zote ukisikia kuna fursa, kimbilia.
Whenever you hear of an opportunity, run.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa wa kwanza kufunguliwa siku ya leo.
You shall be the first ones to be delivered today.
Wakati nguvu inapita hapa, Mungu atapita kuwafungua nyinyi kwanza.
As the power is being transferred, God will pass to deliver you first.
Sasa ona hali ilivyo halisi.
Now see the reality.
Nadhani umeona picha ya nira na mzigo,
I think you have seen the picture of yoke and burdens.
kwamba mzigo unapokuwa nayo mapito, nira inakufungia pale ili usitoke.
That whenever you have a burden of persecution, a yoke holds you there so that you cannot move, so that you cannot live from there.
Usitoke. Ina maana ubinti angekuwa hamna nira iliyomfunga,
If this lady had no yoke binding her,
angeweza kuona njia nyingine ili faida ingie kwenye biashara,
she would have seen another way so that she can receive profit from her business.
na yule pia ingekuwa hivyo hivyo kwake.
And that is also the same for her.
Lakini kwa sababu amefungiwa nira, haoni njia ya kupitia, haoni njia ya kupitia.
But because she has been held by a yoke, she does not see a way to pass. She cannot see a path to walk through.
Na huyu pia nira isingekuwepo kwake,
And her too, if yoke was not on her,
angefikiriwa na kuitwa tena,
she would have been thought about and called again.
angeletwa aingie kazini.
She would have been called to go to her job.
Kuna mtu umeelewa maana ya nira siku ya leo kwa ulimwengu wa roho?
Is there a person who has understood the meaning of yoke in the spiritual realm?
Iondoke isiondoke?
Should it live or not?
Iondoke isiondoke?
Should it live or not?
Huo mzigo uondoke usiondoke?
Should that burden live or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Barikiwe sana.
Be blessed.
Babangu ataanza na nyinyi.
My God will begin with you.
Tunaongea kuhusu nira pia ya mipaka.
We are also speaking about
Nira unaofungiwa kwa njia ya mipaka
yokes of boundaries.
inaweza kata kwenye huduma,
It can also be in the ministry.
wakafunga nira.
They may place a yoke.
Watakuja watu lakini wasivuke kiasi fulani.
People should come, but they should not exceed this number.
Inaweza kuwa kwenye eneo lako la biashara
It can also be in your business.
wakafungiwa watu nira.
They can place a yoke there.
Hujawahi kugundua biashara yako, yani hata ufanyeje lakini uvuki kiasi fulani cha pesa?
Have you ever not known that whatever you do, you do not exceed some certain amount of money?
Ni kweli au sio kweli?
Is it true or false?
Yani hata ufanyeje, hata urekebisheje, lakini kiwango chako ni kile kile kinachezea pale.
Whatever you do, whatever you rectify, but the level of your earnings is the same.
Ni kweli sio kweli?
Is it true or false?
Geuka mwambie jirani yako usimloge Nabii Baraka.
Turn to your neighbor and say, do not bewitch Prophet Baraka.
Mwambie na Baraka hataki wachawi.
Prophet Baraka does not want witches.
Piga kelele na ushangilie.
Clap and shout.
Hallelujah.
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 Amen.
Kama upige kelele umekuja kuniloga na mimi sitaki wachawi.
If you do not shout, you have come to bewitch me. I do not want witches.
Najua waliokuja hapa wamekuja kupiga kelele kwa Yesu.
I know people in here have come to shout for Jesus.
Waliokuja hapa wamekuja kuchangamka kwa Yesu.
They have come to shout for Jesus.
Wachawi ndio wanalia kule nje.
Amen.
Wachawi ndio wanasoroneka kule nje.
Witches are the ones sorrowful.
Hayayayaya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa unakuta hali yako ni ile ile.
So you may find your situation is the same.
Hello?
Hello.
Yaani wewe hata ufanyeje biashara, hata uamke saa 10 usiku,
What? Even if you pray at 4 a.m.
kama walipanga kwamba wewe hautavuka 30,000, unabaki pale pale.
in the night, if they plan that you shall not exceed 30,000, you shall remain there.
Wewe ni pale pale.
You are just there.
Hata uamke saa 9 usiku, wewe ni 30,000 yako, haupati zaidi.
Even if you wake up at 3 a.m., that you just have 30,000, you do not get more.
Hiyo ni nira.
That is a yoke.
Hiyo ni nini? Ni nira.
That is a yoke.
Wamekulimit kwamba huyu asivuke.
They have limited you. That they should not, that he should not exceed.
Asivuke.
They should not exceed.
Yaani hata umuende kumkopa mtu, unashangaa nakwambia mimi sina hiyo hela kweli na 30,000 tu.
Even if you go to ask for money, you hear they tell you they just have 30,000.
Anakupeleka kwenye level yako uliowekewa nira yako.
They take you to your level.
Naongea uongo?
Am I speaking a lie?
Kweli au uongo?
Is it true or false?
Kweli au uongo?
Is it true or false?
Kwa sababu amekuwekea kiwango kwamba wewe hutavuka pale.
That is because they have placed a boundary for you, that you shall not exceed there.
Wengine wamefungiwa nira kwenye masuala mahusiano.
Others have a yoke in their relationships.
Yaani hata aende kwa mtumishi,
Even if they go to a servant of God
mtumishi akaachilia upako kwa nia nzuri, binti wangu pata mchumba.
and the minister of God unleashes anointing, my daughter, get a spouse.
Akikatisha kwenye huduma tu, anaingia mtaa wa tatu, waume za watu ndio wanamsimamisha,
Whenever they move and they get to the third street, people's husbands are the ones stopping her.
eti ndio wachumba.
Those are the spouses.
Naongea ukweli au uongo?
Is it true or lie?
Naongea ukweli au uongo?
Is it true or lie?
Wamemfungia huyo asipate mtu wa maana,
They have held her so that they will not get an important spouse.
au tu amemfungia mwanamume atakayempata ni wa shida tu.
Or they have just held her. The man she will get is problematic.
Unamwona tu jamaa alimkuja kama mchumba, anaanza kulia shida. Yaani mimi napita hapa mjini mama wameshamfungia.
They have held her.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wengine wamefungiwa nira kwenye roho za ukataliwa.
Others yoke have been placed on lack of clearance.
Roho za ukataliwa ndio mizigo walionayo.
Lack of clearance is the burden they are carrying.
Wakafungiwa nira pale.
The yoke has been placed there.
Yaani wa kila sehemu unapoenda maneno ni ya kwako.
Wherever you go, words are for you.
Hata uajiriwe sehemu, maneno ni ya kwako.
Even if you are employed somewhere, words are for you.
Yaani hata umefunga mdomo uongei, lakini utasikia kabaya yako eti ndio kameingia sasa hivi.
Even when you shout your mouth, you do not speak. You start hearing. She's ugly. She has just entered.
Watu wanaanza kusema tu.
They start talking about you.
Naongea uongo kweli?
Is it true or false?
Naongea uongo kweli?
Is it true or false?
Wengine wamefungiwa nira wasije wakapata watoto.
Others' yokes are a flock of children.
Wengine wamefungiwa nira wabaki kuwa maskini mpaka kufa.
Others have yokes to remain being pure, poor till the end.
Nataka nikupe habari njema.
I want to bring good news to you.
Nataka nikupe habari njema.
I want to bring to you good news.
Leo yule ambaye yuko tayari tung'oe kila aina nira.
Today, is there a person who wishes to rebuke every yoke?
Nasikia tu na uchungu moyoni mwangu.
I feel bitter in my heart.
Kila atakayekubaliana na mimi tung'oe kila aina nira leo.
Everyone who will agree with me to remove every yoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka uelewe, hamna
I need you to understand. There is no a person.
mtu ambaye
There is no a person
umeumbwa na mizigo.
who has been created with burdens.
Kila aina mzigo umeletwa tu kwako.
Every type of burden has just been brought to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lazima uwe tayari kuyaondoa leo.
You must be ready to remove them today.
Lazima uwe tayari kuyaondoa leo.
You must be ready to remove them today.
Ndio maana kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27.
That is why in the book of Isaiah 10:27, the Bible says,
The Bible says, and it shall come to pass in that day That his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Sijawahi kusikia kwenye Biblia imeandikwa nira yako na mzigo wako,
I have never seen in the Bible that it being written your burden and your yoke, because nobody creates a burden.
kwa sababu hamna mtu anayetengeneza mizigo.
No. No.
Mzigo unatoka kwao hao.
A burden is from them.
Na usiku nimeomba nikawaona.
And at night I prayed and I saw you.
Nikawaona.
I saw you.
Kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu wangu, nionyeshe hao ambao wanabebesha watu mizigo.
Because I was praying to my God. Show me those who make others carry burdens.
Nikawaona.
And I saw them.
Na sitamumunya, nitawataja leo live.
And I shall mention them today clearly.
Hiyo ndio kazi yangu mimi.
That is my work.
Nitawataja live.
I shall mention them clearly.
Tumechoka kubebeshwa mizigo.
We are tired to be made to carry burdens.
Baba kanionyesha.
Father showed me.
Wa kwanza nilioona ni wachawi.
The first ones I saw were witches, witches, wizards,
Wachawi, waganga, mila, mizimu, na wale wanaojiita wangwana huku wanaenda kwa waganga kuloga.
and those who call themselves, who go to witches for witchcraft.
Hao ndo tunawashughulikia siku ya leo.
Those are the ones we are concerned with today.
Nakwambia hao tunawashughulikia siku ya leo.
Those are the ones we are working on today.
Kama wewe pia ni sehemu yao, shauri zako.
If you are also their place, it's up to you.
Ila kama wewe unahitaji tuwashughulikie, tutaungana wote.
But if you need us to work on them, we shall work together.
Niliposoma Isaya 10 mstari 27, nikasikia kuna mzigo wake na nira yake.
When I read Isaiah 10 verses 27, and I heard there is their burden and their yoke.
Nikasema kumbe ni wa mtu mwingine, kumbe ni wa jamaa wengine, ndio wakae kwa watu wengine wateswe.
So I saw that it is of another person. It is of other people. They must stay on other people so that they can be persecuted.
Kumbe binti wangu umeteseka na mizigo ya watu wengine, umefungwa na nira ya watu wengine, ndio umebebeshwa kwenye maisha yako.
You have been persecuted by other people's burdens. You have been placed on other people's yokes. Those you have been made to carry them in your life.
No, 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 no. Leo ni mwisho.
Today is the end.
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 Atakayeungana nami leo tuone mkono wa Bwana.
All those will join with me to see the hand of the Lord.
Atakayeungana nami leo tuone mkono wa Bwana.
Those who will join me to see the hand of the Lord.
Atakayeungana nami leo tuone mkono wa Bwana.
Those who will join with me to see the hand of the Lord today.
Atakayeungana nami leo tuone mkono wa Bwana.
Those who will join hands with me to see the hand of the Lord.
Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Praise and shout for Jesus.
Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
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 Amen.
Mungu anasemaje kwenye Isaya 14 mstari wa 25?
What does God say? In Isaiah 14,
Anasema that verses 25. Anasema that I will break the Assyrian in my land, and upon the mountains tread him underfoot.
verses 25.
Then shall his yoke depart from off them, and his burden depart from off their shoulders.
Kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake iliyo juu yako itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Naomba urudie tena.
Kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande.
Kwamba
That
nitamvunja nani?
I shall break who?
Rudia tena, naomba twende vizuri binti wangu.
Kwamba nitamvunja huyo Mwashuri.
Nitamvunja huyo nani?
I shall break who?
Mwashuri ni yule anayekuletea mizigo.
The Assyrian is the one that brings burdens to you.
Mwashuri yule anayekuletea mizigo.
The Assyrian is the one that brings burdens to you.
Kumbuka wewe sio Mwashuri, bali Mwashuri yupo.
Remember, you are not the Assyrian. The Assyrian exists.
Wewe sio mwenye mzigo, mwenye mzigo yupo.
You are not the one with the burden. The one with the burden is there.
Wewe sio mwenye huu ugonjwa, mwenye ugonjwa yupo.
You are not the one with the ailment. The one with the ailment exists.
Wewe sio mwenye huu umaskini, mwenye umaskini yupo.
You are not the one with poverty. The one with the poverty exists.
Ni Mwashuri.
It is the Assyrian.
Mungu amemjua, Mungu anamtambua popote alipo.
God has known him. God knows him. Wherever they are, I give this news, they shall be known.
Natoa taarifa, anajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ehe, akishamvunja Mwashuri anamfanyaje?
Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka.
Nira yake. Kumbe Mwashuri ana nini?
The Assyrian
Ana nini? Ana nira na nini?
has yokes.
Mwambie jirani yako simloge nabii.
Say your neighbor, do not bewitch the prophet.
Hatutaki wachawi hapa, paza sauti. Mwashuri ana nini?
Raise your voice. Yokes.
Ana nini? Ana nini?
Has yokes.
Anasema ataondoa nini yake iliyokaa juu ya nani?
Juu yao.
Juu ya Mary, juu ya Jenny, juu ya Johnny, kwenye biashara yake, kwenye ndoa yake, kwenye afya yake, kwenye uhai wake, kwenye maisha yake.
On Job. In their business. In their marriage. In their health. In their livelihood. In their life.
Haya.
Hi,
Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu.
Akishaondoa tena
Na mzigo wake utatoka mabegani mwao wa Mwashuri.
mzigo wa nani? Mzigo wa nani?
The Assyrian.
Hey, mpige mwenzako bega, mwambie changamka. Mwambie pepo toka hapa. Mzigo wa nani?
The burden of whose burden?
Mzigo wa nani? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Geuka kwa jirani yako.
Amen. Turn to your neighbor.
Mwambie fanya ko. Mwambie achilia sauti yako hapa.
Clear your throat. Unleash your voice.
Usilete usanii.
Do not be an actor.
Haya, mzigo wa nani?
Whose burden? I have not heard.
Sijasikia mzigo wa nani?
Whose burden?
Ni wa kwako.
Is it yours?
Ni wa kwako.
Is it yours?
Ni wa kwako.
Is it yours?
Naomba leo uelewe mapito hayo unayopitia sio ya kwako.
I need you to understand the persecution you are going through is not yours.
Ni ya Mwashuri.
It is of the Assyrian.
Ukishajua hilo, utapoanza kuwasha moto, utajua ni Mwashuri aadhibiwe.
If you know that, when we start initiating fire, you shall understand that the Assyrian must be punished.
Oh, piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Oh! My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
Naanza kusikia uhai kwa watu. Kale kapepo kameanza kuondoka.
The demon starts leaving.
Mungu anaanza kuonekana.
God is starting to be seen.
Ufalme wake unaanza kutawala.
His kingship is starting to rule.
Jesus.
Yesu.
Malizia.
Na mzigo wake utaondoka mabegani mwao.
Ehe. Utaondoka wapi?
Mabegani mwao.
Umeshamaliza fungu.
Ndiyo nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzigo wa nani utaondoka begani mwako?
The Assyrian.
Mwashuri ni yule mchawi, yule mganga, yule anayekuloga.
Assyrian is the witch, is the wizard that bewitches you. Sikia.
Hatujui anatokea wapi.
We do not know where they are coming from.
Tunachojua ni Mungu anamtambua.
What we know is that God is aware of them.
Kama yuko kijijini kwenu, moto utawaka.
If they are in your village, fire is going to start.
Kama yuko hapa mjini, tutajuana kimjini mjini leo kwa jina la Yesu.
If they're in town, we shall know each other in town.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanasema nabii sema, nabii sema?
How many of you are saying, prophet speak, prophet speak?
Wangapi wanasema neno lako ni sheria, sema?
How many of you are saying, prophet speak?
Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen.
Listen, listen.
Sikia, sikia.
Mwashuri anapenda kuweka mizigo na nira za kwake kwa watu kisirisiri.
The Assyrian loves to place burdens and yokes on other people secretly.
Wanakuja kwako kisirisiri.
They come to you in secret.
Umelala usiku wanakunyemelea, wananenea mizigo juu yako, wanakufunga na nira.
You sleep at night and they follow you. And they place burdens on you. They hold you with yokes.
Sisi tunakuja mchana peupe, tunamaliza kwa jina la Yesu.
We come in the daylight and change them in the name of Jesus.
Kuna mtu ungependa uelewe
There is a person I would love for you to understand.
kauli ya Mungu wangu anasemaje kuhusu mizigo ulionayo.
The speech of my God pertaining the burdens you're carrying.
Ungependa upate taarifa kabla tujaanza?
Would you love to receive this news?
Mtu ungependa upate taarifa kabla hujaanza?
Is there a person who would love to receive news before we start?
Ungependa upate taarifa kabla hujaanza?
Is there a person who would love to receive this news before you start?
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Woo!
Amen. Amen.
My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
Kuna mtu anataka asikie Mungu anasemaje?
Is there a person who wants to hear what God is saying?
Anataka asikie Mungu anasemaje?
Is there a person who wants to hear what God is saying?
Fungua Mathayo 11 mstari wa 28.
Open Matthew 11, verses 28.
Kuanzia mstari wa 28.
From verses 28.
Mathayo 11
Matthew 11
kuanzia mstari wa 28.
from verses 28.
Ningependa tusome pale kwa Kiswahili. Weka pale kwa Kiswahili kwanza. No, weka Kiingereza, wewe soma kwa Kiswahili. Soma.
Njoni kwangu ninyi nyote.
Njooni kwangu ninyi.
Nyote.
Mimi nachompenda Mungu wangu, alijua leo humu ndani atakuja Mpare
What I love about my God, he knew that in here Pare will come from Gonja, from Mamba Miamba, from Suji.
kutoka Ngonja, kutoka Mamba Miamba, kutoka Suji. Alijua leo atakuja hapa ndani Meru, aliyetoka mlimani.
He knew that a Mary will come here who is from the mountains.
Alijua atakuja hapa leo Baraka, aliyetoka kanda ya ziwa.
He knew in here Baraka will come, who is from Lake Zone.
Alijua leo atakuja mwingine humu ndani, aliyeteseka ametoka kule Uchagani.
He knew today another person will come in here who has been tortured from Chaga.
Hivi akasema, njooni kwangu ninyi nyote.
And he says, come to me all.
Mwingine anasema, unajua nabii, labda hiyo fungu inahusu wachungaji. No.
Others say, prophet, probably this concerns priest.
Amesema ninyi, nyinyi, nyinyi.
He says, all, all, all.
Naomba msimloge nabii wenu bwana.
Do not bewitch your prophet.
Toa sauti. Hiyo sauti unaibania nini? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Njooni kwangu ninyi nyote.
Come all. All.
Ina maana kila aliyeko humu ndani
That means that whoever is in here is concerned, is linked,
anahusishwa. Anahusishwa. Anahusishwa.
is linked.
Haya, njooni kwangu ninyi.
All.
Ehe.
Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Msumbukao. Unajua maana ya kusumbuka? Kazi yako haikupi faida. Mambo yako hayaendi.
Your things are not moving.
Ndoa yako inakusumbua.
Your marriage is troubling you.
Neno msumbukao inatokana na neno kusumbuka.
Weariness comes from weary.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unasumbuka huoni faida.
You do not see profit.
Unasumbuka huoni kazi.
You are worried you do not see a job.
Unasumbuka unaumwa.
You are worried you are sick.
Chochote kinachokusumbua.
Whatever is worrying you, he says, come.
Anasema njooni kwangu mlio na roho ya usumbufu, mnaosumbuka.
Oh, who has spirit of weariness? You who are worried.
Haya ya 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 ya.
Hi, yeah, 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 yeah.
Si kuna mtu yuko humu ndani ambaye ameshasumbuka?
Is there a person in here who is worried?
Mimi siongee na yule ambaye unakula mkate tu na Blue Band. Nataka yule ambaye ameshasumbuka.
I speak to those who have been persecuted.
Umeshasumbuka.
Have you ever been worried?
Umesumbuka na afya.
Have you ever been worried by a health?
Umesumbuka na biashara.
Have you ever been worried by your business?
Ai, umesumbuka na kazi.
Have you ever been worried by your business?
Ai, umesumbuka.
Have you been worried?
Sijui kuna mkono wa mtu mmoja ambaye ashawahi kusumbuka.
Is there a person in here who has been persecuted?
Haya ya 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 ya.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ambaye umeshawahi kusumbuka.
Is there a person who has been worried?
Mwambie jirani yako, sema jirani, mkodolee tu macho kidogo, sema jirani, nimeshawahi kusumbuka.
Say neighbor. Look at them, say neighbor. I have been worried.
Ndio nimetajwa pale.
I have been mentioned there.
Mwambie pale nilikuwa natajwa mimi.
There I was mentioned.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema njooni nyote ambao mmesumbuka.
He says, come you all who has been worried and burdened
Na kufanyaje? Na kufanyaje?
na kulemewa na mizigo.
Naomba usome.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Aya ya ya ya.
Aya, ya, ya, ya.
Na wenye kulemewa na nini?
Na mizigo.
Wenye kulemewa na nini?
Na mizigo.
Wenye kulemewa na nini?
Na mizigo.
Kuna mtu ambaye umelemewa na mizigo?
Is there a person who is burdened?
Mungu anajua.
God knows.
Yesu wangu anajua kwamba kazi yake namba moja ambaye atafanya kwa watu wote hapa ni kuhakikisha mizigo waliolemewa nayo.
My Jesus knows that his first work that he will do to all people is to make sure that the burdens that wear them.
Haya ya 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 ya.
Yeah.
Sema nabarikiwa.
Say I am blessed.
Sema nabarikiwa.
Say I am blessed.
Sema napokea.
Say I receive.
Sema napokea.
Say I am receiving.
Sema napokea.
Say I am receiving.
Sema napokea.
Say I am receiving.
Yaani nasikia msukumo fulani ndani mwangu.
I feel a certain push in me.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I feel that push in me.
Ninasikia huo msukumo ndani yangu.
Kama nataka kujua maana ya msukumo.
If you need to know the meaning of a push, hey, hey.
Hey, hey. Hey, hey. Kama nataka kujua maana ya msukumo, nenda kachungulie labor room.
If you need to know the meaning of a push, Go and look at the labor room.
Pale ambapo kina mama wanaenda kujifungua, ndio utajua maana msukumo.
Where women go to give birth. You shall know the meaning of a push.
Yeye analia uchungu, lakini wapambe huko wanasema sukuma.
They cry about bitterness, but people on the other side say push.
Wao hawaangalii uchungu wake, wanasubiria waone mtoto, waone mazao, waone matunda, waone furaha.
They do not see her bitterness. They wait to see a child. They wait to see the product. To see the product. To see happiness.
Ay. Yeye analia, analaani dunia kabisa
They cry and curse the world.
na kulaani na yule mwanamume ambaye alikuwa naye, lakini nesi angalia, daktari wenyewe wanaangalia majibu yatakayokuja, huyo mtoto anayekuja, majibu yanayekuja.
And they curse the man they were with. But the nurse does not see that doctor. They see the answer that will come. They see the children that will come.
Ndio maana siangalii laana ambazo umeshajilaani, maneno ambayo umeshajinenea, mapito ambayo umeshapitia, hayanihusu.
And that is why I do not see the curse that they have cursed me. The words that you have said for yourselves, the persecution you have gone through, they do not concern me.
Naangalia majibu siku ya leo, majibu utakayopokea, majibu utakayopokea, majibu utakayopokea.
I see the answers today. I see the answers you are going to receive. The answers you are going to receive. The answers you are going to receive.
Yeah!
Yes.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wazungu wanatuzidi.
The whites exceed us.
Mwanaume anakaa na mama kule.
The man stays with the woman there.
Lakini sisi wa Afrika tunakaa kwenye waiting room.
But Africans, we wait in the waiting room.
Sasa mimi nitaongea kuhusu Afrika, sisi tuko Afrika.
I shall talk about the Africans.
Nitawaambia mambo ya waiting room pale.
I shall tell you about waiting room.
Mambo ya waiting room pale.
I'll tell you about waiting room.
Jamaa limekaa tu, halitulii. Mara ashike simu, mara azime, mara na yeye pia anasubiri.
He holds his phone and switches. And he also waits.
Akiona mlango unafunguliwa,
When he sees the window, the door is open.
anakodoa macho mpaka ma spotlight anawaka.
He opens his eyes.
Anaambia daktari, vipi?
He says, "Doctor."
Daktari amsimulii kwamba mama alikuwa analia.
The doctor does not tell them that the woman was crying.
Anamwambia Mungu ametujibu.
He says, "God has answered you."
Mungu ametujibu.
He says, "God has answered you."
Mungu ametujibu.
He says, "God has answered you.
Mungu ametujibu.
That God has answered you.
Nataka nikwambie, hatujaja hapa kwa ajili ya vilio vyenu.
I need to tell you, we have not come here for your cries.
Tumekuja hapa kwa ajili ya majibu yako.
We have come here for our answers.
Tumekuja hapa kwa ajili ya majibu yako.
We have come here for our answers.
Majibu ya ubilionea, majibu ya pesa, majibu ya kumiliki, majibu ya utajiri, majibu ya mafanikio.
The answers for billionaires. The answers for your money. The answers for reigning. The answers for riches. The answers for prosperity.
Na habari njema, na habari njema, na habari njema.
I have great news. I have great news. I have great news.
Kuna mtu anapokea majibu yake.
There's a person who will receive the answers today.
Kuna mtu anapokea mafanikio yake.
They will receive their prosperity.
Anapokea ushindi wake.
They shall receive their victory.
Anapokea mibaraka yake.
They will receive their blessings.
Mpige songo makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Jesus, my Lord, my Lord, my God, my Lord, my God.
Yesu, Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, Bwana wangu, Mungu wangu.
Mungu asemi kwamba mizigo imekutesa kiasi gani, umelia kiasi gani, umeomboleza kiasi gani.
God does not say that. Burdens have tormented you for how long? You have cried for how long? You have cried for how long?
Yeye anasema nitakupumzisha,
He says he will.
nitakupumzisha, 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 nitakupumzisha.
Amen. I will give you rest. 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 I will give you rest.
Mpige Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Wangapi wako tayari leo wanaomwambia Baba, siangalii nilipopitia, naangalia unaponipeleka.
Who says, Father, I do not look at where I have been persecuted. I am looking at where you are taking me.
Leo nipumzike kwa furaha na nirukeruke,
I should rest with peace and jump.
nione mafanikio, nione matunda yangu, nione mafanikio yangu, nione mibaraka yangu.
I should see happiness. I should see my fruits. I should see my prosperity. I should see my blessing.
Haya ya ya ya.
Yeah.
Kuna dada yangu yuko humu ndani,
There's my sister in here.
najua yuko humu ndani maana nimemwona, lakini nilimfahamu
I know you're in here for I've seen you. I knew them. I knew her.
kupitia mizigo aliyokuwa amebebeshwa
Through burdens that she was made to carry
na nira aliyokuwa amefungiwa.
and the yokes that were placed on her.
Nakumbuka alipokuja ofisini kwangu
I remember when she came to my office, she cried.
alilia machozi. Yale machozi niliyaona yalinipa uchungu na mimi.
The tears I saw gave me bitterness.
Akaniambia, nabii,
And she told me, Prophet,
ona nilikuwa na kazi nzuri, biashara nzuri.
see, I had a nice job, a nice business.
Hii biashara yangu ya saluni ilikuwa ni nzuri.
My salon business was good.
iliniingizia pesa, nilikuwa naishi niko na mume wangu, kuna furaha, kuna furaha, na majirani walikuwa wanatupenda, tunaishi kwa amani.
It gave me money. I was with my husband. We were happy. We were happy. And the neighbors loved us. We lived in peace.
Anasema prophet, nakumbuka nilikuwa na hesabu pesa inayoingia kama faida,
Akasema nabii, I remember I counted the money I earned as a prophet, but something happened.
lakini kuna jambo lilifanyika. Akasema prophet,
And saying Nabii,
ilitokea tu ghafla,
it happened suddenly.
naenda kazini, narudi na hasara, sioni faida.
I go to work. I come back with loss. I do not see profit.
Ikafika hatua nadaiwa kodi kwenye eneo langu la biashara na sikukuwa nayo.
And it reached a time I was required to pay rent in my business setting, and I did not have it.
Baadaye mwenye nyumba eneo la biashara akafunga,
Later on, the landlord closed the area of business.
akasema vitu vyako vyote nafungia hapa
And he said, I shall take all of your properties until you pay me.
mpaka unipe pesa yangu. Narudi nyumbani, mwanamume pia wakampeperusha,
When I get home, they also flee my man.
nyumba ndogo akamchukua akaenda naye.
And he took him.
Sasa niko mwenyewe, sijakaa sawa, watu wananichukia mule ndani, kila mtu anitaki, majirani walionipenda wananichukia, wakiniona tu wananisema vibaya, sijakaa sawa.
Now, I am all alone. I did not, people hate me. Everybody hates me. The neighbors that loved me before hate me. Whenever they see me, they talk bad words about me. I'm not seated.
Mwenye nyumba kajitokeza na notice, niondoke, niondoke.
The landlord comes with a notice. I should leave. I should leave.
Sasa sijui niende wapi, niwe mgeni wa nani?
Now I do not know where to go. Whose guest should I be?
Nikamwambia binti yangu, huu ni mzigo na ni nira, ila Mungu wangu amesema tulete kwake hiyo mizigo na nira, ili tuwe na amani, ili tuwe na amani.
I told her, my daughter, this is a burden and it is a yoke. But my God has said, let us bring it to him, those burdens and yokes, so that we can have peace. So that we can have peace.
Ulipowasha moto akaripuka, mapepo akasema ni sisi tulimfungia, ni sisi tulimwekea mizigo, ni sisi tuliyemharibia, lakini tunaondoka, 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 tunaondoka.
When we started the fire, she exploded. The demon said, it is us. We held her. It is us. We placed burdens on her. It is us who ruined things for her. But we are living. We are living. We are living. We are living.
Yalipoondoka binti akawa huru.
When they left, the lady was set free.
Nikamwambia mtoto wangu, uko huru, nenda, Mungu ametenda.
I told her, my daughter, you are free. Go, God has done it for you.
Majibu aliyonipa, alisema siku hiyo alipofika nyumbani, kesho yake ilikuwa ni takataka.
The answers she gave me. She said that day when she got home, the next day it was a day for when she was going to throw the garbage.
Anaondoka kwenda kupeleka takataka, anatoka nje ya mlango, anakutana na mwenye nyumba huyo, akapaniki.
When she gets out of the house, she found her landlord. She panicked.
Mwenye nyumba akabaki anamshangaa, hivi upogi?
The landlord stared at her. Are you there?
Ulisafiri?
Did you travel?
Mbona sikuoni?
I do not see you.
Akasema, huyu baba sikanipa notice.
And she said, this man gave me a notice.
Leo anasema nioni, leo anasema nijui, nimeenda wapi?
Now he says he does not see me. Now he says he does not know me. Where did I go?
Akasema kabaki anashangaa, hajatoa hata jibu, anamshangaa mwenye nyumba.
And he kept staring. She could not even answer. She was staring at the landlord.
Mwenye nyumba anasema, yani wengine wote naona hapa, lakini wewe hausikuoni kabisa.
I see others here, but I do not see you at all.
Mtoto wangu usifanye hivyo, unakaa na amani humu.
My daughter, do not do that.
Akasema ndiyo baba.
Yes, that.
Nani anakusumbua?
Who disturbs you?
Kidogo aseme si wewe. Akasema baba, hamna anayenisumbua.
She wanted to say it is you, but she said, no one disturbs me.
Akasema mtoto wangu kaa na amani, na siku ukipata kodi uniletee.
And she said, my daughter, stay in peace. And whenever you get the rent, bring it to me.
Wewe kaa, ukipata kodi uniletee.
Just say, and when you get the rent, bring it to me.
Najua una changamoto ya maisha.
I know you have problems in your life.
Anapiga hatua tatu.
And when she made 3 steps,
Mama alikuwa anaongoza kikundi mule ndani kumchukia, anamsemesha kwa sauti ya pole, mama fulani, naomba nikubebee mzigo ambao unapeleka takataka.
the woman that was leading in hating her, she was talking to her with a calm voice, Mama Flani, can I carry your garbage?
Adui wake ndiye ametangulia mbele yake, amebeba mzigo wake.
The enemy stood before her, carrying her burden.
Akawa anashangaa, anasema nabii, ilikuwa ni kama series, kama naona series ya movie.
And she was surprised and said, Prophet, it was like a series. It was like I was seeing a movie.
Anarudi ndani, anashangaa, anamshukuru Mungu.
When she gets home and she was thanking God, a phone called in the area of business.
Simu inaita kwenye eneo la biashara, yule anamwambia tumepanga usiku tukawaza sana, tukasema kufungia vitu vyako havitasaidia,
We were thinking at night, and we said when we hold your property, it will not help us.
tumeamua tukufungulie, njoo ufanye biashara, unachopata kidogo kidogo uturudishie, uturudishie, uturudishie kidogo.
We have decided to release it. Come and open your business. Whatever you get, you should give it to us. You should give it to us. You should give it to us.
Later on,
Mwanaume kupitiwa,
the
mwanaume kupitiwa na shetani pia anapiga simu.
man who was passed through by a devil called.
Si mnajua wanaume kupitiwa na shetani?
You know the man who was passed through by the devil.
Ukibana sema nilipitiwa na shetani. Anasema mke wangu nisamehe, ninarudi nyumbani, ninarudi nyumbani.
And he said, "Wife, forgive me. I am coming home. I am coming home."
Anasema ndani ya siku moja mambo yake yote yaliondoka.
And he says in one day, everything that troubled her left.
Sijui namwambia nani, lakini najua ndani ya siku ya leo kama utakubali kuja kwa Mungu wangu, uliyelemewa na mizigo, uliyelemewa na mizigo, Mungu wangu atakupumzisha, atakutendea maajabu, atakutendea maajabu, atakutendea maajabu.
I do not know who I'm speaking to. But I'm saying today, if you agree to come to my God, you who has been burdened, you who has been burdened, my God shall give you rest. My God shall do miracles for you. My God shall do miracles for you. My God shall do miracles for you.
Kuna mtu mmoja biashara yako itakuwa, kuna mtu mmoja utafanikiwa, kuna mtu mmoja utakuwa miongoni mwa matajiri, kuna mtu mmoja utatoka hapa leo na jina jipya, utatoka hapa leo na mafanikio.
A person with a business here, the business will grow. You shall succeed. You shall be among the rich people. There's a person who will move out of here with a new name. You shall move out of here with prosperity.
Si kuna nguvu ya Mungu inapita kwa mtu mmoja mwenye imani.
Is there power of God passing through a person with faith?
Jesus,
Yesu,
my Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu,
Ukiwa umeendelea kukaa,
as you are seated,
napewa taarifa
I am given news
kwamba kuna malaika atapita hapo ulipokaa.
that there is an angel that will pass where you are seated.
Malaika wa Mungu atapita hapo ulipokaa.
The angel of God will pass.